What's up, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent bana, all the way from Dar es Salaam, Tanzania, na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kumixi wimbo wa gospel. Yeah, sasa akiwa ameimba mtoto wa kike, namna gani ambavyo unaweza kuichambua sauti yake na ukainyoronda vizuri ikasikika vizuri. So baada ya hapo, kwanza tusikilize audio, then baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kwenye point, nini tulianza, nini tukamalizia. Let's go.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako. Umejiajiri kukusanya dhambi za watu wengine. Umewachimbia shimo la jehanamu huku wao ukiwaita ni wapagani.
Okay, hiyo ndio jinsi ambavyo audio inakwenda and the process kwenye plugin ni kwamba zote zimekwenda kwa mtiririko mzuri. Tukiangalia kwenye upande wa instrument hapo rekodi tu hii hapa. Hamna kitu ambacho nimefanya, nimekata tu low. I don't like to do so much things on my plugins, yeah, on my VST instrumental or whatever, kwa sababu tayari napenda kuchagua vitu ambavyo viko very clean, so inanisaidia kupunguza ule uzito wa mixing kwenye production yangu. Sawa eh? Kwa hiyo tutakwenda kuzima plugin zote, then tusikilize hii nyimbo ikiwa haina hizi sauti zikiwa haina plugin yote.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
Okay, tukiwasha plugin.
Umejiajiri kukusanya dhambi za watu wengine. Umewachimbia shimo la
So nikiwasha plugin au you don't see the big difference, lakini unasikia consistency, vocal imepoa, dada amekaa vizuri katika arrangement and plugin zime bring more value kwenye vocal. Lakini kama unaona ume mix na plugin zako ukifungulia unaona unachukia hiyo mixing yako, that means umetumia vitu ambavyo sio vizuri. So let's go to the point. Plugin ya kwanza hapa ambayo tumetumia ni hii hapa, ni AS1, ambayo hii tumetumia katika kukata kelele ambazo zilikuwepo around wakati huyu mwanadada anarekodi. Okay, hii ndio plugin ya kwanza ambayo nimetumia na nimekata hapa mpaka 7.9. Na recommend kwamba usikate sana kwa sababu ukikata sana huku zaidi sauti inakuwa inatoka kabisa. Kwa hiyo unaweza kukata 1 mpaka kwenye 10 hapa. Fresh inatosha, lakini mimi nimetumia kwenye 7 hapa.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
Yes, I like it from there. Then baada hapo ni simple tu. Plugin ya pili hapa nikaa nimetumia EQ kwa sababu baada ya sasa kukata uchafu, so dada sauti yake imekaa vipi?
Macho yako yanaona makosa ya wenzako.
Okay, hapa ni upande wa low, ni kawaida tu nimekata tu bass sababu sikutaka vocal yangu iwe na bass kubwa. Then hapa kuna frequency ambazo pia nilikuwa sizihitaji ambazo zilikuwa zimetokana na hiyo mic. Kila mic inakuwa na kasoro zake. Kwa hiyo kasoro ya hiyo mic ilikuwa imecheza round 471 na hii 2000 hapa katikati ilikuwa na vitu fulani ambavyo vilikuwa vinanikera. Na unavyosikia. Na hii hapa.
Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
So nilikuwa sijapenda hiyo segment ya hapo jinsi ambavyo ina sound, kwa hiyo nikawa nimeitoa, lakini ikawa nimeboost kwenye upande huu kwa ajili ya kupata zile crispy, yale maneno macho yako, so zile cho, che na cha lazima zisikike vizuri, lazima zitoke kwa sababu zile zikitoka ndio zinaleta, ndio zinafanya vocal inakuwa inasogea mbele ya beat. Kwa vocal hakikisha kwamba high zake zinakuwa umezichomoa vizuri, lakini pia ukizichomoa sana kuna namna ambavyo pia inabidi uzibalance, kwa hapa mbele utaona vizuri. And ya pili ikawa ni MNN MEQ. Hapa nikaa nimeboost na frequency za high. Hii ni EQ tu. Unaona kama ambavyo unaona hapa. Hapa kuna bass, kuna mid, kuna high. Kwa hapo kwenye high nikaa nimeboost 1.8, 0.9 kwa ajili ya kuongeza high kidogo ambayo inaweza kufanya pronounce za maneno ya msanii akasikika vizuri.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako.
Nikizima.
Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
Yeah, so nikiwasha unaona kuna kautamu fulani kameongezeka. Yeah, so inasaidia maneno kuweza kusikika vizuri. And plugin nyingine inafuata hapo ilikuwa ni E Isa. Yes, kwa ajili ya kukata zile C na C na C, lakini sikutaka zikate sana kwa sababu pia inabidi ziwepo ili Zile zinasaidia kufanya vocal isikike vizuri kwenye muziki.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
Yes, so umeona hapa inakata lakini haikati sana. Yes.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
Yes, nika nimekata hapo. Ele kinafuata hapo ikawa sasa ni compressor, kwa sababu ya kwanza nimekata uchafu, ya pili nika EQ, ya tatu nika EQ tena kwa ajili ya kupata ile tone test ambayo nilikuwa nahitaji. Na baada ya kupata ile tone test nikaweka de-esser kwa ajili ya kureduce ile frequency haya ambazo zimekuwa zimezidi. Ni plugin ya nyingine ambayo inafuata hii ni compressor kwa ajili ya ku level sauti ya msanii baina ya maneno na maneno.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
So ambavyo unaona hapa sijatumia nguvu nyingi, tumekuja hapo kwenye preset nikatumia female vocal kwa sababu ni sauti ya mwanamke, nikatumia female vocal. Na baada hapo nikazi twist hizi sasa plugin zangu kulingana na msanii wangu jinsi alivyoimba sasa. Kwa sikuziacha vile vile, ni kama sasa nizi twist nipate ile tone nzuri. Kwa hiyo unaweza kutumia preset na baada hapo kujaribu kutafuta kitu ambacho unaona kikawa better zaidi.
Macho yako yanaona macho yako yanaona makosa ya wenzako.
So nikizima compressor,
Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
so nikiwasha compressor,
Macho yako yanaona makosa ya wenzako.
so nadhani unasikia vocal inakuwa imekuja mbele, lakini inakuwa very consistent baina ya neno na neno. Ndio kazi ya compressor ya kwanza. So baada ya kuweka yote sasa nikaona bado kuna frequencies za high ambazo huko juu tulikuwa tumeziboost boost ile bado zikawa zina disturb masikio yangu. Kwa hiyo nikawa nimezikata hapo kwa njia ya Pro MB compressor.
Macho yako,
So hii inakuwa inakata zile sehemu ambazo S, S na C tu. Kwa hiyo inakuwa bado vocal inakuwa ina high, lakini zile high zinakuwa zina reduce pale ambako zinakuwa zimezidi. Kwa hiyo inakuwa ni EQ ambayo imekaa katika mfumo wa multiband compressor. Sawa, inakuwa ina work katika mtindo wa compressor, yani inakuwa ina compress pale ambako panakuwa pana shida. Lakini ile EQ ya kawaida inakuwa imebaki tu pale moja kwa moja, ila hii inakuwa inaenda pale ambako pana shida inashusha, pale ambako hapana shida inakuwa inaacha. Ndio kazi ya multiband compressor.
macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
So nadhani unaona kwa hapa inakuwa inakata zile S, S na C ambazo zinakuwa ni kali, ambazo zinaumiza katika masikio. So baada ya kukata hizo, sasa nikasema naweza nikazirudisha sasa, kwa sababu ukizikata na ukizirudisha zinakuwa zimerudi katika mtindo mzuri. Hata kama ukiboost kidogo masikio yanakuwa hayawezi yakaumia sana. Kwa hiyo nikatumia fresh air katika kurudisha zile frequency za I, na nika nimeboost mpaka hapo kwenye 10. Ndani matokeo yake yakawa ni kama haya.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako.
Nikiwasha.
Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
Okay, so naweza tukapunguza hapa mpaka kwenye 6.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
Yes, I like it from there. Nadhani baada ya hapo ikaja RVox kwa ajili sasa ya kuboost, kwa sababu huko juu kuna multiband, kuna manini. Kwa sasa hii RVox nikatumia kwa ajili tena kurudisha ile punch ya vocal yangu ili iweze kurudi pale nilipokuwa napataka pale, ikae front ya muziki wangu. Kwa hiyo hapo nika nimeboost compressor moja mpaka 0.4, and again nika nimereduce vocal yangu mpaka kwenye 3.5, yes, kupata uwiano mzuri tena.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako.
Nikizima,
Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
nikiwasha.
Umejiajiri kukusanya dhambi za watu wengine.
So kila kitu unafanya kidogo kidogo, so after unakuja kupata big result, unakuja kupata matokeo makubwa zaidi. Okay, so plugin ambayo inafuata hapa ikawa ni Magma, and then hii ni distortion, lakini kumbuka hii Magma huku kwenye upande wa bass huku tunatumia kwa wale ambao wasanii ambao wamepoa. Umeona bana, yani wamelala, hawana vibe, unatumia beast kwa ajili ya kumchangamsha. Lakini hii beauty ni kwa ajili ya kupaka color tu kidogo katika sauti ya msanii ya kumuongezea utamu. Pia hatuboost sana, unaboost kwa kiasi kidogo tu, nataka tumeboost mpaka hapo kwenye 15.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako.
Nikizima,
Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
nikiwasha,
Umejiajiri kukusanya dhambi za watu wengine.
so inakuwa inaleta maisha katika vocal. So ni kidogo tu, inawezekana ukawa usikii, lakini inafanya kazi very well. And plugin nyingine hapa ikawa ni Sail Away Vocal, na hapa nimetumia vitu vyote sana na nitakuelekeza vinafanya kazi gani. So hii ni stereo, siku zote hii ni kwa ajili ya kugawa sauti ya kulia na kushoto na kubakisha moja center. Inasaidia kufanya vocal ya msanii kuwa na punch, kwa sababu inakuwa inasikia katika speaker zote bila msikilizaji kujua. Sawa. And hii slap, hii ni EQ, pia inasaidia kuleta maisha, yani kufanya sauti isiwe imekufa. Ngoja niongeze, utaona.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako.
Yes, inafanya kama kuna watu wawili hivi, lakini yani kama mtu lakini ndio hivyo. So slap inasaidia pia kufanya vocal kuwa na maisha. Kwa kuna namna vocal lazima tuzifanye ziwe na maisha. Ndio namna yake hiyo. Lakini hapa kwenye tight reverb just nimetumia tu reverb mbili. Yes, kuna hiyo ya kawaida Studio One, lakini hii pia nimetumia kama tight, yes, kama kuifungia kwenye kumfanya kama alikuwa yuko sehemu fulani hivi, just kupata ile taste nzuri ya vocal. So unaweza kuwa unajaribu vitu vingi vingi mpaka unaona hichi mbona kama kimekaa. So unajaribu kutafuta your own taste, pia inasaidia katika muziki. Hapa kwenye upande wa compressor, hii ni compressor ya mwisho push, as if kama vocal ya msanii ilikuwa bado haiko very punched. Hii inasaidia pia kufanya vocal iwe punch na iko na body, kwa sababu vocal pia inatakiwa iwe na body. Next time nitakuja kuelezea what is body. So lazima upate body, yani weight katika vocal. So na hapa katika upande wa treble, hapa ni frequency kama ambazo nilikuwa nimezimiss huko hapa kwenye byte, so inakwenda kugusa gusa kidogo kurudisha zile frequency. Na hapo kwenye sub bass nika nimepunguza bass kidogo ya tone ya msanii wetu.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako. Umejiajiri kukusanya dhambi za watu wengine.
Nikizima,
Umewachimbia shimo la jehanamu huku wao ukiwaita ni wapagani.
nikiwasha,
Je, umejichunguza wewe ukagundua kwamba hujawahi kumkosea Mungu?
you see big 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 result. And the plugin ya mwisho ikawa ni Soothe, kureduce tu uchafu na kelele za hapa na pale, kupata vocal yetu clear. Nika nimepunguza mpaka 74. So hii inasaidia kureduce ya kutoa uchafu ambao hauhitajiki.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako.
Usikia?
Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako. Umejiajiri
Okay, so kama hujui namna ya kutumia Soothe, unaweza ka request hapo nikaja nikafundisha namna gani ya kutumia Soothe. And huku ukaa kwenye upande wa reverb, yes, na nimetumia tu reverb ya Studio One na hakuna ambacho nimekiweka hapa, nimeiweka tu kama yenyewe ilivyo, na huku kuna delay, sijafanya kitu, nimetia tu kama ilivyo. Then kwenye upande wa reverb hapa nika nimeweka mpaka kwenye 17, na delay nimeweka mpaka hapo kwenye asi 28.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako.
So nikifungua na sound.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako. Umejiajiri kukusanya dhambi za watu wengine. Umewachimbia shimo la jehanamu huku wao ukiwaita ni wapagani. Je, umejichunguza wewe ukagundua kwamba hujawahi kumkosea Mungu na watu wengine? Umesema kwamba huyu dada ni malaya, umesahau na wewe umetawaliwa na tamaa, nyote mko sawa.
Okay, kwenye upande wa mastering no much more, nimetumia tu Mashuret, nikaputi master, then good to go.
Macho yako yanaona makosa ya wenzako. Kila kukicha wewe tu ni kupeleleza maisha ya wenzako. Umejiajiri kukusanya dhambi za watu wengine. Umewachimbia shimo la jehanamu huku wao ukiwaita ni wapagani.
Je, umejichunguza wewe ukagundua kwamba hujawahi kumkosea Mungu na watu wengine? Umesema kwamba huyu dada ni malaya, umesahau na wewe umetawaliwa na tamaa, nyote mko sawa. Tena umesema kwamba huyu mama ni mchawi, umesahau na wewe unaenda kwa waganga, nyote mko sawa. Tena umesema baba huyu ni mlevi, na wewe unalewa uongo, nyote mko sawa.
Okay, thanks for watching. Hope utakuwa umejifunza kwa namna moja au nyingine, na kama unataka unazihitaji hizi preset ambazo nimezitumia katika vocal ya mwanadada, unaweza ukanicheki kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini, na nikakupatia hizi preset ukapeleka katika project zako na zitakupa matokeo makubwa sana sana sana. Lakini pia kama unataka kujoin katika Talent Music Academy kujifunza mambo mengi yanayohusiana na mixing na mastering, pia unaweza kujoin. Kama uko Tanzania, fika katika ofisi zangu ambazo zipo Dar es Salaam hapa, nipigie namba zangu 0719 364745. Niko na vifaa vyote vya studio vipya na used, vinanda, sound card, stand, microphone, headphone, each and everything kinachohusiana na masuala mazima ya studio. Mimi napenda sana. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.